As-sala ila alqubur, haifai kuswali ili hali kuelekea makaburi, hakuna khilafu. Lakini alkhilaf alwajib baina ahli alislam, khilafu ni kwamba ikiwa mtu ametokea ameswali, fahal salatuhu sahiha au salatuhu batila, fafihi khilafun baina ahli alislam. Masala haya mawili ni lazima tuyatofautishe. Tumeelewana? Inawezekana mtu akafanya jambo la haramu lakini kitu chake kawa sahihi. Inawezekana mtu akafanya jambo la haramu lakini kile kitu chenyewe kikawa ni sahihi. Ala sabili almithal, Waislamu wamekataza wanaume kuvaa nguo za dhahabu au kuvaa nguo za hariri, ndio nguo za hariri. Lakini ikitokea mtu anasali ili hali amevaa kofia ambayo imetengenezewa kitambaa cha hariri, kofia yake imetengenezewa kitambaa cha hariri, fa fi'luhu muharram wa salatuhu sahih, sala yake ni sahihi, lakini kitendo chake ni haramu. Au hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la talaqi arrukban, yani msiende kupokea mizigo kwa wale watu ambao wanakuja kuja kuuza. Mkifanya hivyo, lau kitokea mtu akafanya hivyo akaasi amri ile ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na akafanya biashara katika sura hiyo, fahal tijaratuhu wa muamalatuhu sahiha, je, ule muamala wake ni sahihi? Aljawabu naam, maa al-ithm alqawl sahih. Kwa hivyo ahlu sunnati wal jamaa wamekubaliana kwamba la yajuz as-salatu ila al-qubur, haifai kuswali kuelekea makaburi, kwa kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tusallu ila al-qubur, na kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu al-yahuda wan-nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Tumeelewana? Naam. Lakini ikiwa mtu atasali katika msikiti ambao una makaburi, fahal salatuhu sahihatun au salatuhu batila, khilafun baina ahli alilm. Kuna khilaf na jamahir ahli alilm min alshafi'iyya walmalikiyya walhanafiyya anna salatahu sahihatun ma'a alithm. Jamahir min ahli alilm min alshafi'iyya walmalikiyya walhanafiyya anna salatahu sahihatun ma'a al-ithm, kwa wao wanaona sala yake ni sahihi pamoja na kupata dhambi. Wadhahabat alhanbaliya ila anna salata batila, ama madhhabu ya Hanbali sala ni batil. Kwa la budda an na'rif anna hadhihi almas'ala mukhtalifa, kwa lazima tujue mas'ala haya ni mas'ala mukhtalifa. Tumeelewana? Naam. Qala rahimahullah, ittikhadhu quburi anbiyaihim wa salihihim masajid, wakafanya misikiti makaburi ya mitume wao na wema wao kuwa ni misikiti. Hapa kuna shubha qawiya jiddan, kuna shubha qawiya inafungamana na kaburi la Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanasema watu kwamba hawa ahli sunna wanadai kwamba wao hawaswali katika kuelekea makaburi, ili hali wakwenda Makka na Madina wanaswali katika msikiti wa Madina ambao ndani yake kuna kaburi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunazungumza kwa insaf, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzikwa msikitini. Mtume alayhi salatu wasalam hakuzikwa msikitini, hadha biittifaq. Mtume alayhi salatu wasalam amezikwa katika nyumba yake, alikuwa anaishi katika hujra ya Aisha. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam nyumba yake na msikiti ilikuwa karibu kiasi kwamba alikuwa anaweza Mtume sallam kutoa kichwa chake katika dirisha la msikiti, mke wake Aisha akamnyoa akamchana nywele. Tumeelewana? Yana atoa kichwa chake, mke wake Aisha yuko nyumbani kwake, anamchana nywele Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahadha in dalla ala shay fa innahu yadullu ala ish? Ala qurbi baitihi sallallahu alaihi wasallam min almasjid. Tumeelewana? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzikwa msikitini wala mbele ya msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam kazikwa katika chumba cha Aisha. Limadha? Lianna al-anbiya yudfanuna haithu yamutun, kwa sababu mitume wanazikwa pale walipokufa.
Walichoelewa masahaba Bwana Mtume sallam pale alipokufa, maana yake ni pale alipokufa. Yani mathalan mtu akiwa mathalan mtu wa Pemba ala sabili mithali, lakini amekuja Zanzibar, ikiwa amekufa atazikwa pale alipokufa, yani Zanzibar, lakini makaburi Kwerekwe, si ndio hivyo? Amezikwa pale pale alipokufa, hajasafirishwa kwenda kwao. Masahaba hawakuelewa hivyo. Masahaba walielewa Mtume anazikwa pale, yani ikiwa ameanguka hapo nje anazikwa hapo. Kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa fi hujrati Aisha, fadufina fi hujrati Aisha. Lakini msikiti wa leo wa Madina si ndio ulivyokuwa wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tamma tawsi'a li hadha almasjid, huu msikiti ukatanuliwa wakati wa Imam Abdul Malik ibn Marwan. Wakati huo Imamu Ahmad ibn Hanbal yuko hai, ndio yeye alianza kuutanua upande wa mashariki na magharibi. Maimamu wote waliotangulia walikuwa wanautanua upande mmoja, umeelewana? Yeye akaona kwamba ukiwa utautanua upande mmoja katika msikiti kuna raudha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema baina masjidi wa membari raudhatun min riyadhi aljanna, utaipoteza ikiwa utautanua msikiti upande mmoja. Kwa mimi nitautanua upande wa mashariki na magharibi. Al-Imamu Ahmad mimman ankara dhalik, Imam Ahmad akapinga, akasema hilo unalofanya itapelekea watu kuswali katika msikiti ambao ndani yake kuna kaburi. Yeye akasema hapana, nyumba ya Bwana Mtume itakuwa ndani ya msikiti, lakini kuta zake zitakuwa ziko vile vile. Umeelewana? Kwa bado Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli yuko msikitini hivi sasa, lakini kwanza hakuzikwa msikitini, moja. Namba mbili, hakuzikwa tu msikitini, yani ile nyumba iko vile vile nyumba yake. Kwa hiyo yuko ndani ya nyumba yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watamma tawsi'atu dhalika almasjid. Wa hadha min fi'li alkhulafa la min fi'li alulama. Kuna tofauti. Wa hadha min fi'li alkhulafa la min fi'li alulama, ni vitendo vya viongozi wala sio maulama. Na hakuna katika mwanawachuoni anayeweza kwenda kumfukua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuwa hakuna anayeweza sawa kuuvunja msikiti wa Bwana Mtume alayhi assalatu wassalam. Fahuna yurtakabu akhafu dhararain, watu wanakwenda msikiti wa Madina fayusallun, na wala hawaelekei kaburi la Bwana Mtume alayhi assalatu wassalam. Kwa masufi wasijione kwamba wamepata hoja, hamswali, mbona mkienda Madina hamswali majumbani kwenu, mnaswali msikitini? Mtume hakuzikwa msikitini kama mnavyofanya nyie, na pia Mtume alayhi salatu wassalam amezikwa ndani ya nyumba, na ule ukuta uko vile vile mpaka hii leo. Yani kila unavyobomoka ule ukuta wanaujenga tena ile nyumba ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Wadhalika min sha'airillah, hakuna yeyote ambaye anaweza kuingilia baada ya hapo. Fa Allahu tabaraka wa taala a'la wa a'lam, lakini sawab annahu la yajuzu salah ila alqubur, haifai kuswali kuelekea katika upande wa makaburi. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad.